Okay, nimepata nafasi leo ya kukutana na Buda kutoka 254 kutoka Fatherland Kenya na Aisha Tom kutoka Motherland. Mazee, naitwa Shasha Tom_Magi. Mazee, inakuwaje?
Fit sana, fit sana.
Ati ni kweli wasanii wa Kenya hawawezi kuwa mastaa bila support ya Watanzania?
Yeah. Kabisa kabisa, exactly. Hiyo ni kitu ambayo iko wazi na iko ya ukweli na iko na mifano halisi. Unajua, ukiangalia Sauti Sol walitolewa na jamaa anaitwa AY, nyimbo yao ya zamani kama unakumbuka, ndio wakakuwa introduced.
Yeah. Yeah.
Hata ukiangalia Nameless, nyimbo yake ya Nasinzia Nikikuwaza ilikuwa inapigwa sana huku, ikakuwa hit, ndio yeye akajulikana.
Ndio.
Hata ukiangalia Pozze amekuwa mtu wa maana, lakini sasa amekuwa mtu useless baada ya kuleta hizo fujo, ila ile crown alikuwa nayo mpaka watu wanajua ni yeye Pozze, ni hizo korabo zote amefanya na Watanzania.
Yeah.
Bado pia ukiangalia hata Khaligraph Jones alivyokuja huku akafanya na kina Rostam na kina Young Dee, kina Young Lunya, kina nani, ndipo yeye pia akaanza kukua mbigi, kukua mkubwa. Mfano mwingine ukiangalia hata huyu msanii wa Mombasa Otile Brown, yeye pia amekuwa ameanza kupata deals za maana after kufanya kina Alikiba, kina Harmonize, kufanya unaniget hiyo kitu, na ngoma zingine kubwa amefanya kina Ruby.
Yeah.
So hiyo ni ukweli. Mimi mwenyewe leo hii nimekuwa sasa respected man because of Watanzania.
Yeah.
Hatuwezi pinga Kenya haiwezi wasanii, kwanza wasanii wa Kenya hawawezi kuwa wakubwa bila Watanzania.
Si ndio? Yeah.
I accept that 100%. Pia Kenya haiwezi kuishi wakanenepa wakatoka vitambi wakapata afya bila Tanzania kuproduce chakula na matunda. Hiyo inaonekana bana na inajulikana kabisa.
Sawa.
Yeah.
Kuna msee nimetembelea YouTube channel yako, kuna msee anasema kwamba unamtroll Willy Pozze.
Naam. Unajua hawa washikaji wengine wanakuja hapo wanasema kwanza hata hatukujui, so they think I know them. I don't know you guys, man. Kwanza nikiona umeweka comment za ujinga kama hizo, naweza ukakula block moja nzuri. Huyo ni msee ametoka kaamka tu polini huko ama ghetto kabisa. Unajua Kenya kuko na ghetto, kuna watu wana ughetto mwingi kwenye kichwa mpaka akili hawana. So anakuja tu hapo, "Oh, namtroll Willy Paul for what? I'm a billionaire more than Willy Paul."
Yeah.
Unaelewa?
Ndio.
I have a big talent more than Willy Paul. I even offered Willy Paul to write a song for him. Unaniget?
Ndio.
So why should I nianze kutroll na Willy Paul? I'm just teaching that kid how to behave, how to be a star, how to be a discipline to the people who are big on this industry. Yeah.
Ushai kumwandikia Willy Paul nani? Au ushaiomba kumwandikia?
Yeah, sijawahi muomba, but nilifanya interview ingine hapo na SPM Buzz na ndugu yangu anaitwa Kido, nikaambia ambia Willy Paul hizi takataka naimba akuje ni kwa studio yangu nyumbani, cause even now these people wanatembea kwa mavumbi wanaenda studio.
Yeah. Ndio. Yeah.
Mi.